Kitu nitasema na nitakuwa mwepesi kusema kuwa umesema hapo kuwa haijawahi kuwa mechi rahisi na wanatupatia mengi katika kadi. Ukiangalia Pamba wana rekodi nzuri katika mchezo na Azam. So kitu nitasema ni michezo kama michezo mingine. Si kitu cha kwanza tutawapa ile respect yao, maanake ni timu nzuri, wana benchi nzuri, kama benki kwa klasi ya juu. So mimi na wachezaji wangu tunajua umuhimu wa mchezo. So kitu ambacho tutajaribu kuwa always mwambie vijana wangu wapunguze makosa. Tukipunguza makosa unapata mchezo unakuwa mzuri. Tukifanya makosa tutaadhibiwa na hiyo, maanake wana experience, wana vijana ambao kuna wale wana experience, kuna wale vijana wadogo, so ambapo wana mwalimu mzuri, fanya makosa mengi utaadhibiwa. So mimi kitu ambacho najua katika michezo yangu yote katika ligi yangu, hakuna siku nimesema ta sit back. Always tunakwenda kwa opponent, the best of defending by attack. Most of the time sisi tuna attack na kuna siku tutasema kuwa tunarudi nyuma. Sisi njia ambapo nafikiri vijana wangu wana uwezo wa kuattack na kudefend kama timu. So tutakwenda kama timu kuattack, tutarudi nyuma kama timu kudefend. So unajua wakati tuna mpira tunakuwa more dangerous pia. So vijana wangu kitu ambacho nitajaribu kuambia kuwa ni tunacheza timu gani? Tunacheza kwa mwanzo katika uwanja wa nyasi bandia. So lazima tuwe na umakini kabisa. Ila katika mazoezi tumefanya katika viwanja vya mazoezi vijana wangu wamefanya vizuri. So kitu tutawapa plus ni mwendelezo tu sasa katika mchezo wa kesho.